Mungu ametupa neema ya kuwa na somo zuri lenye kichwa kinachoitwa Baraka za Familia katika Urithi wa Vizazi. Na tuko tunaangalia nguzo nne za muhimu ambazo mtu wa Mungu inabidi uwe nazo makini sana na unaporithisha familia yako, na kisha hizi unarithisha familia yako au vizazi vyako. Baraka za familia katika urithi wa vizazi. Tulikuwa tunaangalia nguzo nne muhimu, na mpaka jana tulikuwa tumefikia nguzo ya ngapi? Nguzo ya ngapi? Ya pili. Nguzo ya kwanza inasemaje? Nguzo ya kwanza inasema imani. Kati ya vitu muhimu sana inabidi urithishe familia yako ni kurithisha imani. Nguzo ya pili tukasema ni jina. Jina ni muhimu sana kurithisha familia yako jina zuri. Lakini pia nguzo ya tatu nikasema ni nini? Maarifa. Na nguzo ya nne ni mali na nini? Na utajiri. Somo letu baraka za familia, baraka za familia katika urithi wa vizazi. Tunatazama sana juu ya namna ambavyo baraka zinaweza kurithi kutoka kwenye familia kwenda kwenye vizazi. Tunatazama namna ambavyo baraka zinaweza zikatoa kizazi hiki na kuhamia kizazi kingine. Lakini pia mna mambo mengine ambayo yanaweza kuambatana na baraka, maovu, magonjwa na mateso mengine ambayo yanaweza kuambatana na zile baraka. Ukweli ni kwamba baraka zinaweza kuhama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, lakini pia kuna mambo mengine pia yanaweza kuhama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Tumejifunza hivyo kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim, namna ambavyo mbaraka uliokuwa juu yake ulihama kutoka kwake ukaenda kwa Isaka na ukaenda kwa Yakobo pia. Lakini pia tukaona pia kuna mambo ambayo yalihama kutoka kwake yakaenda kwa Isaka na kwa Yakobo, yana harufu japokuwa sio ya nguvu kama kwa Isaka. Kwa hiyo tukaamini tukakubaliana kwamba baraka zinaweza zikahama, lakini pia na majanga mengine pia yanaweza kuhama. Unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia fulani, familia yenye baraka nzuri sana ya utumishi, na ukashangaa ile baraka inaendelea kwenye kizazi chako. Lakini pia unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia fulani ambayo imebeba hali fulani ya uharibifu, na ukakuta ule uharibifu unahama kutoka kizazi kwenda kizazi. Sisi tuko hapa ili kushughulikia ule uovu ambao tuliupokea kutoka kwenye vizazi, lakini pia tunataka kushughulikia kuzivuna zile baraka ambazo zilikuwepo nyuma kwenye vizazi. Lakini pia tuko hapa kutengeneza foundation sisi kama kina Abraham wa leo, kuhakikisha sisi tunakuwa msingi mzuri kwamba kutokea kwetu basi tuweze kurithisha baraka kwenye vizazi vinavyokuja. Kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kurithisha familia yako au kizazi chako baraka au laana au uovu. Kuna uwezekano mkubwa sana. Ni namna tu ambayo wewe utakuwa umejiweka vizuri na Bwana, ni namna ambayo tu wewe utakuwa umejiweka vizuri na huyu Mungu, ndiyo inaweza kuamua ni kitu gani uweze kuacha kwenye vizazi vyako. Ni maombi yangu kwa Mungu, kupitia wewe vizazi vyako virithi baraka na neema kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia wewe mabaraa na mikosi ya waliokutangulia yasiende kwa vizazi vyako kabisa, katika jina la Yesu. Sasa tulianza kuangalia mambo manne muhimu ambayo lazima kuhakikisha unarithisha kizazi chako. Jambo la kwanza tulitazama imani, na nikafundisha namna ambavyo imani mtu anaweza kurithisha imani kwenye kizazi chake. Tukatazama mambo kama matatu manne hivi. Tulisema jambo la kwanza ambalo linaweza kufanya familia au kizazi chako kikarithi imani kutoka kwako, nikasema ni kufundisha nini? Imani. Lakini namna ya pili ambayo inaweza kurithisha imani kwa watoto wako ni kitu gani? Kuwa na maagano na Mungu, ambalo leo tendo tutalifanya kesho kwa imani. Tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Na jambo la tatu nikasema ni kufanyaje? Kutii na kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa uaminifu katika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukatazama jambo la pili ambalo lilikuwa ni kurithisha jina. Unapoishi na kama kuna kitu muhimu ambacho unataka mwana Mungu kurithisha kwenye familia yako, hakikisha kizazi chako unakirithisha jina lililo zuri, jina safi. Kuna watu ambao wanaishi maisha kwa ajili yao, wasijue ya kwamba maisha wanayoishi sio kwa ajili yao tu, bali ni kwa ajili ya vizazi na vizazi vinavyokuja.
Wewe namna unavyoishi wewe leo, matendo unayofanya wewe leo yana uwezekano mkubwa sana wa kuathiri kizazi kinachokuja. Kuna wakati ambapo watoto wako au watoto wa watoto wako wanaweza kujikuta wanaogopa kutumia jina lako mahali fulani, kwa sababu na jina ulilowaachia jinsi ambavyo wewe umelichafua kutokana na matendo ambayo wewe umeyafanya. Wataogopa kutumia jina lako. Kuhakikisha kizazi chako unakirithisha jina lililo safi. Mahali popote watapokwenda wakisema sisi ni mtoto wa fulani, wapate kibali. Mahali popote watapoingia wakitamka ubini wao, wakisema mama yangu ni fulani, kwa kweli wapate kibali, wasikataliwe kwa sababu ya jina lako. Kwa hakikisha unarithisha watoto wako jina. Nilisema yako mambo manne na nakimbia, nataka niyamalize sababu kuna vitu vingine vitu tunaweza kuona kwenye familia. Jambo la tatu ambalo leo nataka tulitazame lilikuwa ni jambo gani la tatu? Nilisema ni maarifa. Jambo la tatu ambalo inabidi rithisha familia yako au kizazi chako ni maarifa. Maarifa, maarifa, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rithisha nini? Maarifa. Rithisha maarifa. Nguzo nne muhimu za kushughulikia kwenye urithi wa vizazi na kuhakikisha unakuwa makini sana kurithisha vizazi vyako. Nguzo ya kwanza ilikuwa ni imani. Nguzo ya pili ilikuwa ni jina. Nguzo ya tatu ni imani. Ni maarifa. Nguzo ya tatu ni maarifa. Sasa tutakwenda kusoma hapa na kuona mambo machache kuhusu maarifa. Ukweli ni kwamba maarifa yako ya namna mbili tofauti. Kuna maarifa ya dunia yanayojumuisha elimu na elimu ya nyumbani, lakini kuna maarifa ya ufalme wa mbinguni. Katika haya yote yana umuhimu mkubwa sana kuhakikisha mzazi anarithisha kwenye kizazi chake, ili kuwa na familia bora, ili kuwa na familia nzuri, ili kuwa na watu wenye nguvu watakaotawala dunia, ili kuwa na kizazi kinachomcha Mungu, kizazi kitakachotawala ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Lazima familia irithishe maarifa kwenye kizazi. Maarifa ni ya muhimu sana. Kitabu kile cha Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 7 anasema, Hosea sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Anasema watu wangu wameangamizwa sio kwa sababu tu hawaombi. Watu wangu wameangamizwa si kwa sababu tu wazazi wao hawana hela. Wameangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Kwa watu wanaweza kuangamizwa. Watu waliangamizwa kwa sababu tu hawakuwa na maarifa. Kadhalika kizazi kinaweza kuangamia kwa sababu kimekosa maarifa. Maarifa ya dunia na maarifa ya ufalme wa mbinguni yote yanakwenda pamoja. Na Mungu analeta hukumu. Anahukumu watoto kwa sababu wazazi walikataa kuyakubali maarifa ya Mungu. Anasema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Sasa sikia nikwambie mtu wa Mungu, usiseme tu usiwe mchungaji. Kuhani, ukuhani wa Agano Jipya ni ukuhani wa kila mtu aliyekombolewa na kununuliwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 3 ule mstari wa 9 anasemaje? Nao waimba ule wimbo mpya wakisema, wastahili wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila nini, kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya uso wa nchi. Maana kila aliyekombolewa kwa damu ya Yesu Amefanyika kuhani. Sema amina. Ngeuke jirani yako mwambie wewe ni kuhani wa Bwana. Sasa nafasi ya ukuhani ni nafasi ya kupeleka, nafasi ya kuhani inampa kila mtu haki na uhalali wa kwenda mbele za Bwana moja kwa moja bila kipingamizi, bila kuwa na mtu kati. Umeelewa eh? Ukuhani wa Agano la Kale ulikuwa ni ukuhani ambao unapeleka mahitaji na dhambi za watu mbele za Mungu. Wewe ukiwa na shida, ukiwa na dhambi, mpaka utubu. Yaani kama uliiba, ulizini jana, inabidi uje kwa mchungaji, jana nilizini. Nilizini na kijana mmoja anaitwa Bwana Shabani. Tulikuwa kwenye guest moja inaitwa Giza Nene. Alafu mchungaji aamue nikusamehe au usisamehewe. Huo ni ukuhani wa Agano la Kale. Lakini ukuhani wa Agano Jipya unakupa nafasi wewe ya kwenda mbele za Bwana kwa toba, ukamwambia Mungu, nimekutenda dhambi, ninaomba nihurumie. Lakini pia una nafasi ya kuomba lolote na Mungu akafanya, bila kumuona Mwalimu Ezekiel, bila kumuona mchungaji, bila kumuona yote, wewe mwenyewe. Hiyo ndio nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana siku ambayo Kristo Yesu alikata roho pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka katikati, likaondoa mpaka. Maanake mtu yoyote anao ujasiri wa kukikaribia kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote, kwa wewe ni kuhani. Lakini sasa kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Maana yake umenyimwa ile nafasi ya kumkaribia Mungu. Kosa ni nini? Kukataa maarifa. Umeona vile inaondolewa jambo kubwa hapo eh? Sasa ukishakataa maarifa ya Mungu, adhabu ya kwanza ni kuondolewa nafasi ya kikuhani. Haustahili tena kusimama mbele zake. Hauruhusiwi tena. Hauruhusiwi tena. Hiyo nafasi inapotea. Lakini jambo la pili anasema hivi, na mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umesahau sheria yangu, sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sio kwamba tu umekataa, ulikataa kwa sababu umeisahau pia. Kwa sababu umeisahau, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa unaona kwamba mtu kukataa maarifa, Mungu anaweza kuwasahau watoto. Sasa ikiwa mzazi ameyasahau maarifa na Mungu akawakataa watoto, hao watoto maarifa watayapata wapi? Maanake mzazi mwenyewe ameyasahau. Alisomaka kipaimara kweli, alifundishwa kwenye semina ya ndoa kweli, alifundishwa semina ya wamama kweli, lakini maarifa aliyopokea aliyasahau. Bwana Yesu asifiwe. Aliyasahau. Sasa mtoto atapokea nini? Mtoto atapokea kitu gani? Mtoto atajifunza nini? Kwa jambo la muhimu sana, mtu wa Mungu, inatakiwa urithishe familia yako maarifa. Maarifa ya kimungu. Wafundishe watu wa nyumbani mwako habari za kumjua Mungu. Wakati mwingine tengeza debate ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuchambua Biblia. Unakuwa na Bible study nyumbani mwako, mnasoma maandiko. Changamoto kubwa ni kwamba familia 70% za walioko hapa hazina Biblia. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie changamka, linakulalia. Yaani ndio habari mbaya hiyo. Kuna mwingine na Biblia hapa ya zawadi ya harusi imeshachoka. Biblia yani Biblia watoto wake wote inawazidi umri. Ukiangalia haina hata jarada, limeshaninginia hivi. Sasa una Yesu atusaidie sana. Okay, sikia. Pamoja na maarifa ya Mungu, lakini ni jukumu la mzazi na kiongozi wa familia kurithisha maarifa ya kidunia. Lazima watoto wako wasome shule. Sema amen. Ile kwamba wanamjua Mungu na shule ya dunia pia nayo ni ya muhimu. Ndio maana tunahimiza sana watoto, wazazi kuwapeleka watoto shule. Kusema ukweli, hatuwezi kutengeza taifa la watu wanaomjua Mungu, taifa la watu wenye nguvu tunaotegemea kwamba waje watawale dunia baadaye, alafu tukawaambia tu wakeshe kanisani alafu shule wasiende, tutakuwa ni wenda wazimu. Ikiwa tunawahimiza watoto wetu kusoma habari za ufalme wa mbinguni, lazima pia kuwahimiza Kusoma elimu, kusoma shule. Kwa nguvu ile ile ya kumtafuta Mungu, kwa nguvu hiyo hiyo watafute pia mambo ya dunia. Sababu hakuna, yani sio vizuri sana, sio poa kabisa. Yani kuwa umejaa Roho Mtakatifu tu na hela hauna. Lazima ya Mungu yajue na ya dunia uyajue. Sikieni kwa mtu wa Mungu, mimi sijui nitakuwa ni mtumishi wa namna gani. Mimi ni mtumishi wa namna hii. Mimi naamini sana kuhusu roho na kuhusu akili. Kuna mambo kwenye maisha yako hayahitaji kiroho, yanahitaji utumie akili. Sema amen. Kuna vitu kwenye akili yako hutakiwi kusikiza roho inasema nini, inabidi usikilize akili inaamua nini. Ukitegemea roho kila kitu, utakufa kabla ya wakati wako. Kuna mambo ambayo hayaruhusiwi kabisa kuingia ndani ya moyo wako, inabidi yaishie kwenye akili. Na jambo la kwanza ni mapenzi. Kitu ambacho hakiruhusu kukaa ndani ya moyo wako ni mapenzi. Siku zote mwana wa Mungu, mapenzi yaweke kwenye akili, usiyaweke kwenye moyo. Ukiyaweka kwenye moyo yatakuua. Yaweke kwenye akili. Yaani sio kila unacho mimi nimemweka moyoni, umelogwa wewe. Maandiko yanasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na mpende jirani yako kama nini? Sasa nafsi zipo kwenye akili, nafsi haipo kwenye moyo. Huku ni kwa Yesu peke yake, huku njoni wote. Kinachowapa shida watu wengi sana kwenye mahusiano ni kwamba vile vya kutumia akili wanatumia moyo. Aliyekuambia unapenda kwa moyo ni nani? Kumpenda mwanadamu kwa moyo imeandikwa wapi? Penda kwa akili, sababu mwanadamu anabadilika. Penda kwa akili, kwa sababu huyo mtu hakuzaliwa naye, hakuzaliwa naye kabisa. Amelelewa na mama yake Mnyakyusa, wewe umelelewa na mama yako Msukuma. Mwenzako asomea shule English medium, wewe umesomea ya kwetu Santi Kayumba. Wewe ulikuwa na mwalimu wa hisabati, alikuwa na mwalimu wa maths. Ni vitu vile tofauti. Sio kuna mambo mengine ambayo huwezi kulazimisha mwende pamoja, inatakiwa utumie akili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila maswali anayokuuliza inabidi uyajibu, inabidi utumie akili. Unajua kinachowaponza watu wengi, mnalazimisha sana kuyaweka hayo mambo moyoni, ndio maana anawaua na kuwatesa. Unakuta mtu amekonda, amepauka kama karanga zenye chumvi, kwa sababu amependa kupitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe akili hii. Wakati Esther amechumbiwa na mfalme Ahasuero, amepelekwa ikulu, ameolewa, amekuwa malkia. Unajua kwamba Esther hakusema kabila lake. Anampenda mfalme, lakini hakumwambia yeye ni kabila gani. Hakusema wewe sasa hujaulizwa mimi Mnyakyusa, mtu hujaulizwa mimi Msukuma, kwetu ni Ngudu. Umeshasema yote. Sikia nikwambie, haya maisha, ili uweze kuishi na mtu vizuri, wakati mwingine inabidi asikufahamu sana. Kuna mtu amenielewa eh? Kuna mtu amenielewa eh? Yaani ili tuheshimiane, tusijuane sana. Kinachotuletea shida ni kwamba tunajuana mno. Hata kuku ukimjua sana huwezi kumla. Sasa wewe unajitambulisha kindakindaki, unajulikana vyote mpaka utumbo mpaka filigisi. Yaani wewe watakudharau. Haya maisha, ili uwe na nidhamu, ili uwe na nidhamu, tuheshimiane, lazima tujuane kwa sehemu. Kwa hiyo lile tukio la Esther kuficha kabila lake, ile ilikuwa ni akili, sio moyo. Shida ni yale mapenzi aliyaweka akilini. Sasa angalia kitu ambacho kitokea baadaye. Anainuka mtu ambaye hawapendi Wayahudi, anatangaza kuangamiza. Haman anainuka. Niambie, kama Haman angejua kwamba mke wa mfalme ni Myahudi mapema, angefanyaje? Angewatenda kwa akili. Lakini ile siri ya Esther ilikuwa haijulikani. Kwa jamaa anatengeneza fitina, kumbe miongoni mwa watu ambao anataka kuwaangamiza ni mke wa mfalme. Cheki show yake ilikuja kutokea. Pisi ya mfalme.
Hicho ni kwamba akili, sema akili. Kwa hiyo unaporithisha kizazi chako baraka, hakikisha unarithisha maarifa. Lazima uwatengeneze vijana wako kuwa na akili, wajue ni yapi ya kusema, ni yapi ya kunyamaza, nani wa kumsikiliza, ni nani wa kukataa kumsikiliza. Hii ni akili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasa maarifa haya, maarifa ya duniani yanaenda na maarifa ya nyumbani. Jana nilisema hapa, mama, unapoishi na binti nyumbani kwako, ujue kabisa kwamba unaishi na mke wa mtu ajaye. Kwa lazima umpe maarifa ya kuishi na wanaume, umfundishe kile ambacho umeki-experience kwenye maisha yako ya ndoa. Ukweli wanaume kuna vitu vingi tunafanana, lakini vichache sana hatufanani. Vipo vingi sana tunafanana, na vile ambavyo tunafanana ni vile ambavyo viko ndani ya Kristo. Wanaume wanapenda heshima. Hakuna mwanaume anayependa kudharauliwa, awe ana hela awe hana. Na siku zote mwanaume akishaanza kujiona kwamba anataka kudharauliwa, mwanaume huwa anaitafuta heshima kwa gharama yoyote. Kwa lazima umfundishe mwanao kuishi kwa adabu na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa tunaenda kushikana tena, wakati mimi sikutaka tushikane saa hizi. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Hawa ni wazee. Sema hawa ni wazee. Neno wazee linamaanisha wanaume. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, wasiwe walevi hawa, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Mstari wa 5, niendelee niishie hapo. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi. Sema kuwa safi, kuwa safi. Hasa usafi ni kote kote. Kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Nitarudia maneno haya taratibu taratibu sana wakati naendelea kufundisha hapa. Paulo mtume anamwandikia waraka mwanafunzi wake Tito. Paulo alikuwa na wanafunzi wengi, miongoni mwao ni Timotheo na mwingine ni huyu Tito. Anamwandikia barua namna ya Tito aweze kulielekeza na kulifundisha kanisa lake. Hasa Tito wa leo ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandikiwa waraka huu niwaambie kina mama. Anasema hivi, na wanawake wazee, mstari wa 3, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa nini? Wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji. Maana walikuwa kusema wasiwe wambea. Maana kuna wazee wanawake lakini wambea, yaani ana mvi kabisa lakini mbea, anapenda ubuyu wa Zanzibari. Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, wasiwe walevi. Niliwahi kuambia hapa, kati ya matendo ambayo mwanamke hapaswi kuzungumzwa kwayo ni ulevi. Ulevi unaondoa heshima ya mwanamke. Mimi nakwambia, lazima familia zifundishane nyumbani. Sasa leo tuna watoto ambao wanaishi kama wao ndio mabosi. Haujajua kwamba ni laana mtoto kumtawala mzazi. Na ndicho kizazi ambacho kimeingia sasa hivi. Wazazi hawana sauti kabisa kwa watoto wao. Hawana sauti kwa watoto kabisa. Yaani kiwango ambacho tumefikia, mtoto kila anachokitaka anapewa. Na mzazi akisubutu kusema, mama wewe ni wa zamani, wewe wa zamani, mama mambo ya zamani jamani, dunia mambo yamebadilika mama, wa zamani si wa sasa. Na wamama mnanyamaza. Akina baba hao ndio wasiseme kabisa, hawajiingizi kwenye masuala ya familia kwa sababu wanapunguza stress. Sasa Familia nyingi sana sasa hivi watawala ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto. Watoto. Yaani remote ya sebuleni inamilikiwa na mtoto. Kakitoka kakikaa pale. Yaani watu wazee wazima mmekaa pale, mtaka kuangalia Malasusa anaapishwa askofu, kameshika remote kanaangalia Tom and Jerry, kanahamisha tu. Watoto ambao hawana adabu. Yaani siku hizi maisha yamekuwa haya yote yametokea nyumbani watoto. Hizi dharau zimeanzia nyumbani. Kama ameshindwa kumheshimu baba yake na mama yake, atakuheshimu wewe ni nani? Na ndio maana unakuta katoto kadogo kanabeba bonge la mzigo wa mzee, hakaogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina mama sijui naongea nini? Natamani sana kuona akina mama ambao wanasimama pamoja kutengeneza familia ya Tanzania kabisa. Kama kuna eneo mama zangu inabidi muamke, hebu tengenezeni hata vikundi. Yaani yani vile vikoba vyenu vile mngevitengenezea na program ya malezi, mngekuwa mmeokoka sana. Yaani msio tu kukaa mnaongea mabali ya hela. Mimi nawaambia mko busy kutafuta hela, lakini watoto watawaliza. Watawaliza. Nyinyi tafuteni, si mko busy na vikoba. Vikoba vyote upo. Mara tusaidiane. Umoja ni nguvu. Mshikamano daima. Kausha damu. Upanga upanga. Mwendo kasi. Haya. Endeleeni na upanga upanga na kausha damu na mshikamano group. Lakini watoto watawaliza. Mimi nakwambia, na hakuna uchungu. Hakuna uchungu ulioko duniani kama uchungu wa kumuona mwanao anaharibika. Mimi nawaambia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema maarifa. Haya ni maarifa ya duniani. Lazima kuhakikisha tunarithisha watoto, jamani, tuwafundishe. Tuwafundishe. Mwache ajite, mfundishe. Hawa ni wanawake wakubwa, wanawake wazee. Maza hapa mnalo. Wafundisheni vijana hawa wapende waume zao. Kuna vibinti viko hapa, unakuta mwanaume ametoka kazini amechoka, kapo TikTok, kapo Instagram tu, kapo kana chat, chakula kile pale. Hamna kitu. Na ndio maana michepuko haishi. Maarifa na baraka kwenye kizazi chako, mambo ya kujihadhari. Jambo la kwanza la kujihadhari nalo ni kujihadhari na uchaguzi wa maarifa yanayofaa. Jihadhari na uchaguzi wa maarifa yanayofaa. Jambo la kwanza, jihadhari na uchaguzi wa maarifa yanayofaa. Hilo ni jambo la kujihadhari nalo sana. Si kila maarifa yanafaa kwa mwanao. Hata kama ni shule, sio kila shule inafaa kumpeleka mwanao. Hata kama ni ibada za kanisa, sio kila kanisa linafaa kumpeleka mwanao. Jihadhari sana na machaguzi. Kwa dunia tunayoishi sasa hivi, lazima kuwa na tahadhari sana na mafundisho. Mafundisho ya kiimani na mafundisho ya kidunia. Sababu kuna vitu wanajifunza watoto hawa, japokuwa ni vizuri, lakini sio asili ya Mwafrika. Na ndio kumetoa majanga na mambo mabaya ya ajabu, uchafu. Sasa lazima kwanza uwe na njia yako wewe kama mzazi, kama familia. Anasema jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza. Ziko namna mbili za kutengeneza alama za njia. Wale mliofuga ng'ombe mnajua, wanafuga ng'ombe afu kuna mashamba, huwa tunaweka vitu fulani, tunapanda manini pembeni, minyaa, sawa, au mavisamfu. Unakinga huku, unakinga huku, ili ng'ombe wapite kwenye njia ile, wasitoke kwenda huku wala kwenda huku. Huku ndio kujiwekea miti katika njia, kujiwekea alama za njia. Hiyo namna ya kwanza, kujiwekea alama za njia. Mtu wa Mungu, kwenye familia yako lazima ujiwekee alama za njia. Usiruhusu mwanao kwenda kwenye kila njia. Hata kama unamfundisha, lazima uwe na alama za njia. Ila vizuri eh? Vinginevyo atachepuka. Akichepuka atapokea matango pori, akija nyumbani sio yeye tena. Lazima utengeze utaratibu kwenye TV.
Lazima uweke alama za njia, ni vipindi gani vya kutazama, hata kama kumelipia kingamuzi kwa gharama kubwa, lakini lazima uchague ni vipindi gani na stesheni gani za kutazama. Jiwekee alama za. Sasa shida tulionayo watu wengi kwenye familia zetu ni kwamba watu wengi hawaweki alama za njia. Mtoto anaokota kila linalokuja, kila linalokuja, kila linalokuja anaweka, anakosoa, anasogeza, anaweka, anaweka, anaweka. Tumekuwa na tamaduni za mataifa mengi ndani ya taifa moja. Lazima tubaki wa Afrika, lazima tubaki Wanyakyusa, lazima tubaki Wasukuma, lazima tubaki wa Tanzania. Hata kama tunahitaji maarifa, lakini si kila maarifa yanatufaa. Kuna mengine lazima tuseme hapana. Umeelewa vizuri eh? Hata nipige vipi gospel, lakini nikiwa nahubiri kwenye kanisa la Kiluteri lazima nitembee ndani ya alama za njia. Nikichepuka tu ndakatwa. So wewe unaruhusuje watoto wako wanatembea nje ya njia? Kuna mambo ambayo wanaleta kabisa, na wewe mzazi unaona, afu kina mama nyinyi Mungu anawaona. Yaani kuna mambo mnafichaga siri ya watoto, hamuambii na baba, lakini kwa kweli sio, yani unajua kabisa anazingua. Mwanangu baba yako akijua, mwanangu baba yako akijua. Shida nini? Umeletewa chips, umeletewa kitenge. Naficha. Weka alama za njia. Hilo ni jambo la muhimu sana. Jambo la pili, jihadhari na huruma inayoangamiza. Jihadhari na huruma inayoangamiza. Jihadhari na huruma inayoangamiza. Unahitaji kuwa na kizazi chenye nguvu. Unahitaji kuwa na watoto. Nimekwambia hapa tunamwandaa Abraham mwingine wa kizazi hiki, ambaye kupitia yeye kizazi chako kitakuwa kizazi cha waliobarikiwa. Lazima ujihadhari sana na huruma inayoangamiza. Kuna huruma ya wazazi inayoangamiza watoto. Unafikiri ya kwamba unamsaidia, lakini kumbe unamwangamiza. Mimi nakwambia kwa kweli, kuna watu ukiwaangalia unaona kabisa mauti yao ilitokea nyumbani kwao. Right, kama familia yake ingesimama kumlea vizuri, angekuwa ni mtu wa tofauti sana. Lakini unaona kabisa huyu aliharibikia mikononi mwa wazazi wake. Wazazi wake walimhurumia. Laiti wazazi wangeondoa huruma ya kuangamiza mtoto, wakamlea kwa misingi, wakamlea kwa adabu, angekuwa ni mtu mkubwa sana. Kuna watu wakubwa, kuna watu wazuri ambao wameharibikia mikononi mwa wazazi wao. Hasa ninakuombea wewe usiwe miongoni mwa wazazi ambao wataangamiza watoto wao wenyewe. Kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ya Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 10. Yeremia anasema hivi, Maombolezo sura ya 10, sura ya 4 mstari wa 10. Tutasoma wote kitabu hiki pia. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 10. Anasemaje hapo? Anasema hivi, mikono ya wanawake wenye huruma imewatokosa watoto wao wenyewe. Unaelewa hiki kitu, mwana wa Mungu? Yaani mikono ya wanawake wenye huruma imeangamiza watoto wao wenyewe. Ni wanawake wanaowahurumia watoto wao, lakini wao ndio wamewaangamiza. Nyinyi wadekezeni, si mnawapenda? Wadekezeni. Yaani nimekuambia mwanao amekuwa bosi. Haya, sauli yako. Mpe tu bosi, lakini mwambie asome kweli kweli. Kuna huruma inayoangamiza, lakini kuna mateso yanayosaidia. Watu waliopendwa sana waliharibika. Mimi nakwambia, wakati mzee Yese anamtoa Daudi nyumbani kwake, anampeleka machungani. Unajua Daudi alikuwa anachunga kondoo nyuma ya jangwa, mchana jua lake, usiku mvua yake. Unafikiri mama yake alikuwa anasemaje? Lakini angalia, kwenye machunga akaua dubu na simba, akapata nguvu ya kumua Goliati. Baada ya muda walijua faida ya Daudi kuwa porini. Waliokuwa nyumbani akina Eliabu, akina Shama, akina Abinadabu, uliona matokeo yao. Wanamsikia Goliati, Goliati anaongea, wao wanakimbia. Afu dogo anasema mimi naenda kupambana naye. Inawezekanaje bwana mdogo ana ujasiri, alafu makubwa jinga yanaogopa kupambana naye? Sema malezi. Okay, wewe wale wanao kama nyanya, lakini dunia hii haihitaji mtu mzembe. Ninaumia sana kila wakati. Kuna watu ambao tunakutana nao kwenye mazungumzo, ukiongea naye Unaona kabisa huyu jamaa kama angelelewa vizuri kilikuwa ni kichwa, lakini malezi yalimharibu. Unaona kabisa kuna watu wakuu ambao walipaswa kuwa watu wakuu, malezi yamewafanya kuwa wahovyo. Hakikisha historia yako na mapito yako hayaathiri nafasi ya usimamizi wa familia yako. Hakikisha historia yako na mapito yako hayaathiri nafasi ya usimamizi wako kwenye familia. Hakikisha historia yako na mapito yako hayaathiri nafasi ya usimamizi wa familia yako. Historia yako, mapito yako hayaathiri nafasi ya usimamizi wa familia yako. Kuna mambo ambayo hata kama wewe yalikushinda, hakuna mambo hata kama wewe uliyapitia, hakikisha mwanao hayapitii. Hata kama wewe ulivutaga sigara, ukimuona tu ana kiberiti kwenye begi, shika kiboko. Yaani sio kwamba kwa sababu wewe ulikulaga fegi basi na mwanao anataka naye afute sigara. Wewe, mapito yako na historia yako isiharibu, isiathiri uwezo na nafasi yako ya kusimamia familia. Hata kama wewe ulizaa nje ya ndoa au kabla ya ndoa, mwanao ukimuona ameanza mahusiano kabla ya ndoa, shika kiboko. Shida mlionayo mnafanya hivi, mwanangu, yani wewe umenifanana kabisa. Sasa sisi kina baba sema, hey, yani ni bwana, yani kama mimi kabisa. Mwanangu, mimi nilivutaga sana akili alinishinda. Hey, mwanangu, hey. Unacheka. Hata kama mimi niliharibu, yeye ni marufuku kuharibu. Ukimuona anaelekea ambako wewe ulitoka, yani kasirika. Yani fula kabisa, ni marufuku nisikuone tena. Ile kwamba wewe ni dhaifu kwenye hilo eneo, mwana wa Mungu, usiruhusu. Hata kama hukwenda shule, sio kwamba ndio ushinde kumsimamia mwanao kusoma Kiingereza. Hata kama hujui, kagua. Hata ukiona tiki, ukiona kosa, uliza. Sio vipi hao? Yaani unafuatilia hata yale ambayo wewe huyajui. Unaangalia tu. Muendeleo yako sio mazuri. Muendeleo yako sio mazuri. Hatuwezi kuwa na kizazi cha tofauti na cha kwetu kama hatutaingiza mawazo mapya na fikra mpya kwa watoto wetu. Lazima kuhakikisha yale ya kwetu, yale yaliyotushinda sisi, wao wanayaweza. Mahali ambako mimi nilikwama, yeye avuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijikatae, usijichukie ukapoteza uwezo wa kukemea na kusimamia eti kwa sababu wewe ulikosea. Hapana. Hata kama ulizinguaga, mume wako akakuacha, mkaachana, binti yako akikwambia mama, mimi mume wangu kwa kweli ananitesa, usimwambie mwanangu wanaume, nilikwambia mimi mama yako nishajizoelea. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mwalimu amekuona. Wangapi wananielewa? Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Jambo la tano, ni jambo la nne. Jambo la nne, shughulikia kila uovu au kifungo kilicho cha kifamilia kilicho kukwamisha wewe. Shughulikia kila uovu au kifungo. Shughulikia kila uovu au kifungo kilicho cha kifamilia kilichokukwamisha wewe. Shughulikia uovu au kifungo cha kifamilia kilichokukwamisha wewe na kuhakikisha unakishinda ili mwanao asipitie uliopitia wewe. Hakikisha unashughulikia uovu au kifungo cha familia kilichokukwamisha wewe na kuhakikisha unakishinda ili mwanao asipitie yale uliyopitia wewe. Kuna mambo ambayo wewe ulikwama kwa sababu ya vifungo na mambo ya uovu wa familia. Kuhakikisha yale mavifungo, yale mauovu wewe unapambana nayo ili kuondoa huo uovu kwa mwanao asipitie yale mapito uliyopitia wewe.
Kuna uovu ambao ulikuwepo nyuma. Kuna vifungo vya kifamilia vilivyofunga ukoo kuanzia kwa bibi, kwa mama, kwa baba, kwa mjomba, vimefunga maisha yako. Hakikisha unavishughulikia hivi na unavishinda ili visipite na kuruhusu uharibifu kwenye kizazi chako. Usiposhughulikia vinaendelea. Kwa lazima ushughulikie kile ambacho kilikuzuia wewe kutafuna mambo magumu, kwa sababu ganzi lina tabia. Ukiwa na ganzi la meno huwezi kuchakata mambo magumu, huwezi kula miwa, huwezi kula nyama, meno yanaogopa. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinaitwa ganzi la meno. Ni watu wenye hofu, watu wasioweza kuchakata mambo magumu. Yaani changamoto ikitokea kwenye ndoa wanadisappear. Ikitokea shida kwenye biashara wanaondoka. Hawawezi kupambana, hawawezi kufight. Wana nini? Wana ganzi la meno. Lilitokana na nini? Baba alikulaga zabibu mbichi. Maanake baba alifanyaga uovu, mama alifanyaga uovu. So lazima wewe ushughulikie hilo ganzi liondoke, sababu hilo ganzi limekukwamisha wewe kukaa kwenye ndoa, kukaa kwenye biashara, kukaa kwenye kazi, kukaa kwenye kufanikiwa. Lazima ushughulikie uliondoe, ili asiwepo mtu atakayesema huyu ni mama yake, asiwepo atakayesema huyu ni kama baba yake. Lazima ushughulikie hiyo nafasi, ni ya kwako. Usiposhughulikia inaendelea, usiposhughulikia inaendelea. Unaelewa ni nini kimekukwamisha wewe? Unaona wewe ulirithi kwa nani? Unaona wewe ulibeba kwa nani? Hapo ulipo umekwama kama nani? Umekwama, unafananisha kukwama na nani? Ni nani huyu aliyekuletea ganzi la meno wewe? Okay, lazima kuhakikisha hilo ganzi la meno linakoma kuanzia kwako. Lazima sasa wewe ujikute wewe unaingia kwenye maombi, kuhakikisha unaweka mpaka, tunachola mstari. Na hii ni kazi ambayo tunaianza sasa. Tunataka tushughulikie kila kilichokukwamisha wewe, kuhakikisha hakivuki kwako kwenda kwenye uzao wako, ili kesho tunapoweka agano la vizazi kisiwepo chochote ambacho bado kiko juu yako ambacho kinazuia wewe kuendelea mbele. Kisiwepo chochote, hata kama ulibeba kutoka kwa babu, ulibeba kutoka kwa bibi, tunapiga mswaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema inatosha, inatosha.